Jamani, binti huyu anahitaji msaada, anahitaji msaada. Ni msichana mdogo tu, wala sio msichana mkubwa. Kwa mujibu wake ameniambia na miaka 21. Anasema alikuwa na mume ambaye walifunga ndoa kabisa, lakini baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa na changamoto, alikuwa hana njia ya haja kubwa, ndio matatizo alipoanzia. Kwa hiyo mtoto wao huyu amepelekea atobolewe kwa pembeni ya tumbo. Nafikiri wenyewe mnakuwa mnaelewa mambo ya kitaalamu. Sasa amekuwa akimuuguza yule, na baadaye Mwenyezi Mungu akamsaidia akapata ujauzito mwingine tena kwa ajili ya mtoto mwingine, lakini mtoto huyo pia ana changamoto ya moyo, ugonjwa wa moyo. Sasa mume ameshamkimbia, watoto ndo kama hivyo ni wagonjwa, na ukimwangalia sio binti mkubwa sana, sema ndo hivyo, kwa sababu ya majukumu imebidi aweze kukabiliana nayo. Sasa nimemleta hapa ili tuone namna gani tunaweza tukamsaidia huyu msichana aweze kupata msaada, ili aweze kulea wanaye, watoto waweze kupata matibabu, watoto waweze kupata bima, kwa sababu tayari kama hivyo watoto washakuwa wagonjwa, ni watoto wa muda wote au wakati wote kwenda hospitali. Kwa hiyo inabidi ipatikane bima kwa ajili ya watoto, lakini yeye uwezo huo hana. Kwa hiyo ndio maana hili jambo nimelileta hapa ili tujue tunasaidiana vipi ili mtoto aweze kupata msaada na hasa wa kimatibabu ili watoto waweze kuwa sawa. Sasa tumsikilize mwenyewe hapo akiwa anaelezea, alafu tuone ni namna gani tunaweza tukamsaidia wote kwa pamoja.
Watoto wangu wana matatizo, mmoja ana njaa ya haja kubwa na mwingine ana tatizo la moyo, moyo wake una tundu. Huyu mtoto mwenye tatizo la haja kubwa ana miaka 3.5 na huyu mdogo ana miezi 8. Tatizo lake la haja kubwa, amezaliwa hana njia ya kujisaidia haja kubwa. Kwa hiyo baada ya kujifungua wakamfanyia operation Muhimbili, operation ya colostomy ya ubavuni. Wakanambia kwamba atatumia kwa muda hadi umri wake utakapofikia miaka ya kuruhusu kumtoboa njia kubwa, watamtoboa. Kwa hiyo katika kumtoboa njia yake ya haja kubwa nilihudhuria kliniki kwa muda mrefu nikimpeleka wakiwa wanamchunguza tokea 2019 mpaka mwaka huu bado anajisaidia kutumia njia hiyo. Kwa hiyo katika kutumia njia hiyo nilihudhuria kliniki, ilivyofikia hatua sasa ya kusema mfanyie operation mtoto, nikamleta katika operation. Nilivyofika kumleta kwenye operation zake, wakanambia kwamba hatuwezi kumfanyia operation mtoto huyu, bima yake kwanza imeisha, ana bima, halafu kinatakiwa kiasi cha pesa ndo mtoto huyu afanyiwe operation, ambayo ndo hiyo njia ya haja kubwa ya kumtoboa. Kwa hiyo katika njia yake ya haja kubwa ya kumtoboa nilikosa msaada baada ya kuwa tumeachana na mume wangu. Tulipokuwa tukiishi na mume wangu tulikuwa tunaishi Bagamoyo. Kule Bagamoyo yeye na mamangu mkwe walininyanyasa sana. Wakanitesa, wakanipa vikwazo vingi. Nilikuwa naishi mimi na mume wangu. Baada ya hapo mama mkwe alitoka kwake akadai anakuja kusalimia nyumbani kwangu. Baada ya kufika nyumbani kusalimia wakanifanyia sana vituko. Hapo tayari mtoto mkubwa huyu anaumwa na huyu mdogo nina ujauzito. Mkubwa ujauzito. Lakini mama yule akasema, nilipigwa, nikawa napigwa na nyanyaswa. Mama yule akasema kwamba yani una bahati sana, usingekuwa na hilo tumbo lako tungekuua. Kwa hiyo mimi yote nikawa nashukuru. Nilifikia hatua nikawa nanyimwa chakula siri. Kuna jirani yangu pembeni ndo alikuwa akinisaidia msaada, ananipa chakula na kula mimi na huyu mwanangu. Mama yule alikuwa akipika chakula anakula peke yake, nilikuwa nakaa na kitoto kidogo ambacho ni kifi changu. Mama anapika chakula na yule mtoto anajifungia chumbani anakula. Mume wangu akitoka kazini anamwambia kwamba mke wako hajanipa, umemwachia hela mke wako, mke wako kapika chakula hajanipa. Ni kitu ambacho nilikuwa mimi sikifanyi. Mama akamwambia mtoto, huyu mwanamke mimi naomba umwache, kwanza ana matatizo makubwa na mtoto amezaliwa na matatizo makubwa. Kwa hiyo ninachotaka wewe mwanamke umwache, kama hutaki kumwacha basi mimi naondoka hapa nyumbani. Mama yule aliondoka kwangu akaenda alipokuwa anakaa. Baada ya wiki Mimi nikawa nimepata uchungu, nikaenda kujifungua huyo mtoto mdogo, na penyewe nilijifungua kwa shida, vifaa nilikuwa sina. Nikimwambia muda batili umefika, vifaa vinatakiwa, ananiambia mimi sina hela na usinisumbue. Kwa hiyo ilikuwa shida mpaka kuja kujifungua mimi. Nimejifungua huyu mtoto mdogo, naye pia akawa na matatizo. Matatizo hayo yaligundulika huko Bagamoyo, kifua, alikuwa na hanahema kama mtu mwenye TB. Anahema kwa sauti kubwa. Kwa hiyo ikaendaenda, nikawa namwambia mtoto ana matatizo. Pia akasema bwana, mimi nishachoka kukaa na wewe, sikutaki tena, ondoka uende kwenu. Nikamwambia mimi siwezi kuondoka, tushazaa watoto wawili na isitoshe mimi na wewe tumejenga, haiwezekani kitu kama hicho. Akasema ondoka hapa nyumbani, hujaja na kitu chako, ondoka wewe kama wewe. Akanifukuza, akanitolea vitu vyangu nje, nikajua masiala. Kuna mashemeji zangu, marafiki zake wakamwambia, Mosi, usimwache huyu mwanamke, unamwacha mwanamke na watoto wale, mpaka wakawa wanalia, lakini yeye hilo hakulijali. Akasema bwana, uniache mimi ndo nishaamua, naombeni mwachane na mimi tena, msinisumbue. Kwa hiyo akanifukuza, akaenda akanikatia tiketi. Asubuhi hakulala ndani siku hiyo, kalala sijui alipolala hata sijui. Asubuhi akanipandisha kwenye basi, akamwambia rafiki yake mlete mama Pili stendi. Akanipeleka stendi, akanipandisha kwenye basi, hakunipa hata hela ya matumizi, alinipa 10,000 tu. Hiyo 10,000 kwa ajili ya kula njiani. Nilipofika nyumbani nilikuwa sina hela ya matumizi.
Nyumbani kwenu ni wapi?
Nyumbani kwetu Musoma Mara. Wakati huo nikawa na watoto wangu wawili na huyu mdogo alikuwa tayari ana wiki moja, anaelekea wiki ya pili. Nilipofika nyumbani nilikaa kule nyumbani, nikaambia wazazi wangu, mimi tayari mume kaniacha, afu mwanangu ana matatizo kama haya, mnanisaidiaje? Akasema sisi hatuna cha nini cha kukusaidia. Nina rafiki yangu alikuwa anakaa Bagamoyo, akaniita akasema, Neema njoo ukae huku, pengine unaweza ukapata biashara ukafanya huku, ukishafanya biashara pengine Mungu anaweza akakusaidia ukapata hela ukampeleka mtoto wako hospitalini. Nikamwambia sawa. Yule rafiki yangu akanitumia nauli, nikawa nimerudi huku mjini. Nilivyorudi huku nikafika nikakaa na yule dada ambaye ndo huyu aliyeniachia hiki chumba, yeye amerudi tena kijijini kwao. Nilivofika huku tumekaa naye, akawa ananisaidia kula, nikawa nalala naye yeye mwenyewe huyo dada. Basi nikawa sina biashara. Yule dada alikuwa anauzauza makongoro, ndo baadaye akasema, Neema, wewe na watoto wako wawili hawa sasa hivi msaada utaupata wapi? Kwa hiyo nilikaa na mawazo mengi sana. Kilichotokea nikabidi niondoke, nikaombe msaada, pengine naweza nikafanikiwa. Wakati narudi nikiwa njiani ninatembea, nilikutana na dada mmoja, nilikuwa nimebeba mtoto huyu mgongoni, yule pale nilimbeba kifuani, afu nilikuwa na kimkoba natembea. Dada huyo akaniita, dada samahani, akanambia mtoto shingo imekaa vibaya huyu. Akamrekebisha, akanambia kwamba unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea Afrikana, nilikuwa Mbezi. Naelekea Afrikana. Akasema mbona mbali? Afu unatembea kwa miguu? Nikamwambia nauli nilionayo ni ya kupanda gari. Kwa hiyo nikisema nipande bajaji mpaka nifike kule, nitakuwa sifiki ninapoenda. Dada yule alitoa pesa mfukoni mwake 15,000 akanipa. Alivyonipa ile pesa ikanisaidia kutoka hapo nikaenda mpaka stendi, nikapanda gari nikarudi mpaka hapa. Na ile pesa ilinisaidia kula siku mbili tatu. Baada ya hapo yule dada akasema kwamba ukifika nyumbani tutawasiliana. Akachukua namba zangu za simu akanipiga na picha. Nikaja mpaka hapa nyumbani nikakaa. Nilipofika hapa nimekaa, akanipigia simu akasema uliniambia mwanao ana matatizo? Nikamwambia ndio. Akasema sasa nilikuwa naomba Jumatatu tukutane Muhimbili. So umesema kliniki yake iko Muhimbili? Nikamwambia ndio. Akasema sawa. Baada ya hapo dada yule alinisaidia. Akanambia kwamba kuna rafiki yangu nitakuunganisha naye ili akusaidie kusimamia masuala ya huyo mtoto.
Mkubwa sasa.
Huyo mkubwa. Nikamwambia sawa.
Basi yule dada akaniunganisha na rafiki yake, rafiki yake akaenda kuongea na madaktari wa huyu, wakamsaidia kutafuta faili lile wakalipata. Nikafika kule wakamwangalia mtoto, akanambia mlete siku, ilikuwa tarehe ngapi sijui, tarehe 15 mwezi wa 9 mwezi wa 10. Nikampeleka. Bima ya mtoto huyo ilikuwa imeisha na huyu pia alikuwa hana bima. Kwa hiyo yule dada alinisaidia kunikatia bima ya mtoto yule. Katika kunikatia bima ya mtoto yule ndo chanzo cha huyu mtoto kumtoboa hiyo njia ya haja kubwa, sababu nilikuwa nishakwama, sina mbele sina nyuma, kula kwangu kwa shida hadi sasa hivi. Kwa hiyo dada ndo alikuwa ananisaidia saidia kipindi hicho, baada ya kuwa amenipata ananisaidia hela ya kula 10,000, 15,000, alikuwa ananisaidia sikatai. Na huyo dada ndo aliyeninunulia hiki kitanda na ili godoro. Tulikutana tu barabarani, ila yule mwenyewe mwenye chumba aliyekuwa akikaa humu aliniachia chumba na hivyo vyombo hapo na mkeka tu. Alikuwa na godoro lake kalichukua, akasema naye anaenda kuanzia maisha mbele. Kwa hiyo yule dada akanisaidia mara ya kwanza, kanilipia kodi. Yule dada alikuwa ameacha kodi ya miezi miwili ikawa imeisha. Kwa hiyo dada yule akaja akanilipia ya mwezi wa 11 na wa 12. Na wa 12 huu inaisha tarehe 20. Ilikuwa wiki iliyopita nikampigia simu nikasema, dada samahani, mimi tarehe ya kwenda Muhimbili imefika, lakini hapa nilipo dada sina hata chakula, naomba unisaidie wanangu hata wapate kunywa uji na pia nauli sina. Akacheka akanambia, ujue Neema, mimi sasa hivi sina tena msaada na wewe, naomba tu utafute msaada sehemu nyingine, na mimi na majukumu ya kufanya. Nikamwambia dada, haina shida. Kondo baada ya kuniambia hivyo, ikabidi mimi nianze kuombaomba, yani ninapopita naombaomba. Ndo kuna dada mmoja akaniunganisha na wewe, akanipa namba yako, akasema ongea na huyu dada anaweza akakusaidia, na imani tu Mungu atakusaidia. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mwenye nyumba akawa amenipigia simu ameniambia, dada, kodi yako ikiisha jiandae tu kutoa vitu vyako ujue pa kwenda. Afu kibaya zaidi mimi huku sina ndugu yoyote yule wa kusema labda nitakimbilia hapo nitajistiri, na maisha yangu yenyewe ni magumu, ni ya shida, watoto wangu wanakula kwa tabu. Kwa mimi nilikuwa naombeni tu wananchi mnisaidie. Mimi hata sielewi nafanyaje, hata nikipata mtaji nijue najiendelezaje mimi na wanangu. Naweza nikafanya biashara, mfano kukaanga mihogo, kuuza samaki, kuuza mkaa. Na pia nilikuwa nafanya, nilikuwa nashona cherehani kipindi nipo na mume wangu. Baada ya kuachana naye kauza vyombo vya ndani vyote kauza, nyumba zote na nyumba kauza. Kwa hiyo biashara zozote naziweza. Ila zile za kutembeza mboga sitoweza kwa sababu nina watoto wote kuzunguka zunguka juani na matatizo yao. Na hawa wana kliniki za kila baada ya wiki mbili, kila mwezi natakiwa niwapeleke. Kwa hiyo inanipa tabu na kwa nauli sina, hapa penyewe nakula kwa shida. Kama jana usiku tumekunywa uji na sasa hivi tena tumekunywa uji na hatujui tutakula nini mchana. Kuna mama mmoja alikuwa anakaa chumba hiki, ndo aliyenisaidia, alikuwa ananisaidia saidia kula, ananisaidia saidia sana, tukanisaidia. Ila naye kasafiri sasa hivi hayupo. Jana kuna dada yule nimemkuta pale anaosha vyombo, ndo aliwapatia watoto ubwabwa wakala. Mimi nikashinda njaa. Sina mbele, sina nyuma, sielewi hata nafanya nini. Kodi wanapokea miezi mitatu 90,000, mwezi mmoja 30,000. Mtoto wa moyo wamenipa bili. Nimeambiwa hivi, nitoe hii bili, nikishatoa hii bili ndo atapata operation. Haya hapa yote ni mafaili yake. Bili yake ni 4,200,000 na shilingi 60,000. Kwa ndo niliambiwa nikipata hiyo pesa ndo atafanyiwa tatizo, ataoperesheniwa na kumfunga hilo tundu la moyo ili moyo wake ukae vizuri. Na anasumbua sana muda mwingi. Yaani anaweza akakaa wiki yuko sawa, wiki anabadilika. Kama hapo Alitoka kuuma, alikuwa anaharisha, hana nguvu, anatapika ovyo. Nikamkimbiza kuna hospitali moja hiyo ya serikali, nilivyompeleka pale alipata dawa za kuharisha, lakini za tatizo lake zilikuwa hamna. Zile zinapatikana kule. Huyu yeye waliniambia tu inatakiwa 250,000 ndio aweze kufanyiwa hiyo operation. Hawajanipa bili, ila waliniambia tu madaktari wakanambia jiandae kutafuta hiyo pesa. Kisha tafuta hiyo pesa, unapokuwa unamleta tunamchunguza umri wake na nili yake, njia yake ikishakaa sawa, hiyo pesa ishapatikana, yuko tayari kufungwa njia hiyo. Mpaka sasa hivi anajisaidia kupitia hapa hapa ubavuni. Ndio hivyo. Mimi nilikuwa naomba Watanzania, wananchi wote mnaonisikiliza, naombeni mnisaidie wanangu niweze kupata matibabu kwa wanangu, wanangu waweze kukaa vizuri na mimi niwe na amani. Naombeni mnionee huruma, na pia naombeni mnisaidie kiasi chochote mlicho nacho ili niweze kujiendeleza kibiashara, ili niweze kuwahudumia wanangu vizuri na kuwatunza wanangu vizuri. Maana sielewi, sina msaada kwa mtu yoyote hapa, nahangaika tu. Kwa hiyo naombeni Watanzania mimi mnisaidie, mnaonisikiliza, mnaonitazama, naombeni mnisaidie kwa hili. Nina matatizo magumu, nina mazingira magumu, kula kwangu kwa tabu, naishi kwa kuombaomba tu. Sielewi, mume wangu ndo alishanikimbia na hatuna mawasiliano naye toka alivyoondoka mpaka leo hii, na hakuna ndugu yake yoyote anayenitafuta wala anayenipigia simu. Wote wamenitenga na kunikimbia baada ya kuona watoto wangu wana matatizo. Namba zangu ni 0699 38 37 20. Jina linatoka HASMA AJUTA.
Jamani, kama kawaida yetu wa Tanzania, mwenye 500, mwenye 200, mwenye buku, namba yake ameitaja hapo. Basi tushirikiane kwa pamoja, kila mwenye sadaka yake. Mwisho wa mwaka huu sio vibaya mtu kutoa sadaka yako ukamtumia chochote kwa ajili ya kumsaidia yeye huyo msichana pamoja na watoto, lakini hasa katika swala la watoto kuweza kupata matibabu na yeye aweze kuendelea na shughuli zake nyingine, kwa sababu anashindwa kufanya chochote kutokana na majukumu ya ulezi, kwa sababu amekuwa kama ana ulezi wa watoto ambao hauishi. Kwa hiyo muda wote inabidi akae kwa ajili ya kuangalia watoto. Kwa hiyo tumsaidie huyo binti wote kwa pamoja ili aweze kupata matibabu na aweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida.
Kwa hiyo wananchi, mimi nilikuwa naomba mnisaidie pesa kiasi chochote mtakachopata, mchango wenu, naombeni mnisaidie ili wanangu waweze kupata huduma na matibabu, na pia niweze kufanya biashara ili niweze kuwahudumia wanangu kimaisha na kimaendeleo mazuri. Na pia naombeni mnisaidie niweze kupata kodi ili nikishakuwa na kodi ya miezi 6 nitakuwa sidaiwi kila wakati. Alafu nikipata pesa ya biashara nitaweza kujiendeleza kibiashara na pia nitaweza kulipa kodi kwa siku zitakazoendelea mbele huko. Huku nikifanya biashara nikiwahudumia wanangu, na pia naombeni mnisaidie kiasi chochote mtakachopata kwa ajili ya matibabu ya wanangu, hata kama hazijatimia hizo pesa zinazotakiwa, lakini chochote kile kitakachopatikana naombeni mnisaidie wananchi. Hiyo anatumia kujisaidia hapa ubavuni. Walimtoboa akiwa na wiki 1 tokea alivyokuwa mchanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado anaendelea kujisaidia hapa ubavuni. Huwa anapata maumivu, kuna muda damu zinamtoka nyingi sana na huwa hali vizuri. Kula kwake kwa kusumbua sumbua, muda analia panauma, kidonda kinauma, kwa hiyo anaishi tu kwa mateso mateso. Ila na imani atakapokaa sawa, kila kitu kitakuwa vizuri.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabib, lakini pia usiache kusubscribe.